Ni wakati mwingine mwanafamilia wa MCD Sports Zone na mwanamichezo mwenzangu, tukaangalie habari kubwa za kimichezo na burudani. Lakini hukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. E bwana, hii ni breaking news kutoka kwa mzee wa Jambia Wilson Huruma. Baada ya tetesi nyingi na malalamiko mengi kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans kuhusu kocha wao mkuu Roman Folz kutokuwa na michezo mizuri, timu inashinda lakini mchezo unakuwa sio mzuri. Taarifa hii ameitoa Wilson Huruma, ameandika kwamba breaking, taarifa za uhakika ni kwamba Young Africans muda sio mrefu kuanzia sasa watatangaza kuachana na Roman na watatangaza kuachana rasmi na kocha Roman Folz, akiweka na emoji ya kushangaa huku akiandika du. Bila shaka inawezekana ikawa kweli kutokana na presha iliyopo kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Kumbuka tangia amejiunga na klabu hii amecheza michezo kadhaa dhidi ya Rayon Sports, kacheza dhidi ya Simba Sports, lakini pia akacheza dhidi ya Pamba Jiji, michezo kadhaa amecheza lakini mchezo wa mwisho aliocheza ni dhidi ya Mbeya City na ndio amesare pale mkoani Mbeya. Hapo ndipo kelele zikazidi kuongezeka zaidi baada ya kusare dhidi ya wanakoma kumwanya Mbeya City, na mashabiki wakiimba kwamba hatumtaki kocha, hatumtaki kocha. Bila shaka inawezekana viongozi wa Yanga wamesikia kilio cha mashabiki wao na ndio maana Wilson Huruma anakuambia hizi ni taarifa za uhakika. Muda wowote kuanzia sasa Young Africans wataachana na kocha wao mkuu Roman Folz na kutafuta kocha mwingine ambaye atakuja kuchukua mikoba yake, ambapo amedumu kwa muda mchache tangia amejiunga na klabu hii ya Young Africans. I say mpira una mambo mengi kweli kweli. Huyu kocha alikuwa amepambwa sana alivyokuwa anatambulishwa hata kwenye mkutano wa wanayanga alizungumza mengi sana afisa habari wa klabu ya Yanga kuhusiana na kocha huyu, lakini mwisho wa siku mashabiki wana nguvu kuliko chochote. Mashabiki wamelalamika na kusema kwamba hawamtaki. Mwisho wa siku viongozi wameamua kusikiliza kilio cha mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kutokana na namna ya mambo yanaendelea, namna ya uchezaji wake, wakaona okay, isiwe kesi, kocha huyo waachane naye. Bila shaka kama taarifa za kweli itakuwa tu ni kwa sababu ya mashabiki ndio maana wameamua kuwasikiliza, lakini sio kwa matakwa yao wenyewe. Naam, mwanafamilia wa MCD Sports Zone, ni ukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Hapa ndipo sehemu salama na kwenye taarifa za uhakika.